Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Na hii bwana imetokea baada tu ya mtu mzima Diamond Platnumz kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Kamata, na pia vile vile ukiachana na Diamond Platnumz kuachia ngoma hiyo, ALIKIBA naye pia ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Salute ambayo amefanya featuring na mtu mzima anayekwenda kwa jina la Rude Boy wa P Square kutoka kule Nigeria. So ngoma hizi bwana sasa hivi zina mchuano mkubwa sana, zinakimbizana huko YouTube na zote zimetoka kwa mfumo wa audio vision. So tunasikilizia video, lakini kabla yote hayo hayajafika huko, Harmonize naye pia ametangaza kuachia ngoma. Ikumbukwe tu kwamba miamba miwili, yani ALIKIBA pamoja na Diamond wameshaachia ngoma zao. Harmonize naye pia ametangaza kuachia ngoma. ALIKIBA aliachia siku ya jana, Diamond ameachia leo. Sasa tunasikilizia, je, leo au kesho Harmonize ataachia ngoma yake? Ni kwamba kupitia kurasa wa Instagram wa Harmonize ameweka ile poster ya wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Sandaka Lawe, ambao wimbo huu bwana yeye mwenyewe amedai kwamba utaachiwa leo hii hapa saa 1 jioni, ambapo kumbuka tu kwamba Harmonize ngoma yake hii bwana ameandika kwamba hivi, ameweka caption na kuannounce kwamba anaachia saa 1 jioni, ambapo kwamba your speaker will confirm that the game is now over. New music tonight saa 1 usiku. So hapo akaandika pale Tembo hashtag Sandakalawe. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize ameamua kwamba anaachia ngoma yake mnamo siku ya leo saa 1. Hii ni baada ya kuona wakali wawili wameshaachia ngoma yao. Kwa hapa ndo itakuwa kama vile kipimo cha kuona nani ni nani, nani ni mkali na nani anasubiri. So tutajua leo hapo mnamo saa 1. Kwa hiyo kuanzia kesho na siku zinazoendelea tutajua kwamba nani ni mbabe kati ya Harmonize Konde Boy, Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA ambao wote wameachia ngoma siku za kwa kufuatana, yani mfululizo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Watu wameweka maoni yao hapa. Kuna watu hapa wameweka maoni yao kupitia comment tofauti tofauti. Kuna mtu hapa anaitwa Nick amesema kwamba bwana acheni uchawi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Harmonize angalia kwanza leo upepo jua kuna harusi ya Dida leo, angalia upepo kwanza jua harusi ipo safi. Kuna mtu mwingine hapa Mo Platnumz amesema kwamba sasa wa Tanzania nimeamini kama huyu anatembelea upepo. Kuna mtu hapa anaitwa Ibra TZ1 amesema kwamba mbona unaposti ngoma ya Diamond inavyokimbiza huko YouTube. Kuna mtu mwingine hapa Rick Mastori amesema kwamba bwana nusu saa tu ripoti ifutwe. So ni kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, ni kwamba kila mtu ameweka maoni yake kuhusiana na kuja kwa Harmonize baada ya kuona kwamba ALIKIBA ameachia ngoma, Diamond ameachia ngoma na Harmonize naye pia anaachia ngoma saa 1 leo usiku. Unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tuko tukisoma na kureplay kila comment kwako tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.